Kila mtu anasema eh. Banaangalia tumbo ya tate iko na vimba. Tate kwa ulishiba sana. Sikia tumbo haini hata kusema bana baba nikuloga. Kuko baraka zingine zenye ukipata zinageuka kichambo chako. Hakuna watu wa hivi. Banduku, si mko maferi pale niko na mariage. We tate, uko na mariage. Ui, tutaona hii mariage. Kumbe watashangala ni watu wa kutoka Europe, gari zinapita zinaanzia kule Chitoboko mpaka Rutshuru. Mariage ya nani? Ya fulani. Wanasema Mungu ni mkubwa banduku. Mwenye aliolowaka mbele na regrete. Baba, singeliacha mwana mimi nichelewe, mimi hukumu ikuwe yangu. Kuko mwenye ashalunga, me asana nakaza vingine anasema kosa nende fa deuxième repêchage. Waza ni mwenye alunga kama 1990. Alivaa rushungi ya mustikeri. Meme mwana lunga leo ni rushungi ya mtiriki inakia mwamvuli. Sasa alivala mustikeri anasema baba, ilikuwaje? Haleluya. Kumbuka msafina sama inakauka. Wanatuma pijo, yeye ndio kama mai imekauka. Pijo inapita wapi? Wanapitisha wapi pijo? Si ni mdirisha? Si ndio? He, sasa inarudia. Inasema kuna kosa 5 minutes njoo ikauke mzuri. Tembo inasema hivi. Tembo inasirika. Jua ni mimi mnanigoesha hapa. Wanasema hivi, tembo wewe utapita mdirisha. Jua uko mnene na baraka zako ni kubwa. Utapita katika mlango. Yenye saa utaenda kila mtu atajua saa ulienda. Mepijo saa ilienda, hakuna malijua saa ilienda. Saa ilirudia, hakuna malijua saa ilirudia. Kuko watu yuko na baraka, menye haiwezi watambulisha. Sasa we Mungu anakuacha usubiri maji kauke. Juu sasa baraka zako zitafika. Unapita mlango, kila mtu anasema ndio, ule ndio tajiri wa leo. Mpaka batakona anasema, mbona mimi nipatai franga, mbona hakuna mwenye alishuaka? Oh, geuka tembo katika jina la Yesu. Mungu akupitishe katika mlango. Ili utakapobarikiwa upite kwenye mlango. Acha wanaopita kwenye madirisha wanakucheka, lakini wewe waambie mimi napita kama mlango. Piga kifua sema napita kama mlango. Acha wenye kujenga iba kanisa ya hivi waijenge. Wajenge na sisi tuko tunasubiri hapa kwa mbao. Tuko tunasubiri tutapita kama mlango. Kesho tutapiga mahitaji, watataka tubomole tena chetu au kwa patron anabomolaka. Wanasema mimi nabomola, fulani haizi kujenga ya hivi. Yo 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 yo. Tunasubiri tutapita katika mlango. Makosa ya Mungu. Haleluya. Ndio maana kama umepata leo maisha, leo unapita kwenye dirisha. Mwenye yapata maisha anasubiri mlango. Haujue kwamba ni yeye kesho atapanda zaidi yako. Ndio maana heshimia na mwenye yapata. Umepata mume, oh, jumbo unakula kabugali, mnakula kanyama, unadharau huyu dada, unamcheka, unasema hey, hey, watashangala. Sie ndio tuko huku. Kesho taregretaka. Unaregrete. Pourquoi, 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 pourquoi? Ambia mwenzako subiri mlango. Haleluya. Haleluya. Nasubiri mlango. Makosa ya nani? Ya Mungu. Ule ni Sara. Mungu akasubiri siku za kuzaa za ovulation ziishi, njoo ampe mtoto. Mtu wa tatu. Nimesema wa kwanza ni Musa. Wa pili, mtu wa tatu ni Daudi. Baraka paka na watu mafuta. Mpaka benye Samueli aliona wanastahili. Mungu anasema siwataki. Wote wakishaisha wanaambia baba hauna mwingine. Niko na kati. Katoto tu kadogo kako nachunga makondolo hapo. Mwende mkaite. Sasa anaenda kaita. Wanashangaa sasa anafika Mungu anasema njoo yeye mpakale mafuta. Makosa ya Mungu. Wenye walikuwa sasa hivi anasema mie na hii tumbo, anatikiza kwanza tumbo. Hii tumbo. Kabisa. Mungu uko hai. Hii ni makosa hii. Haleluya. Haleluya. Sasa Mungu atakukubali. Watu wataona, watasema Mungu ni mkubwa. Mekwa Mungu kumbe alifanya nini? Makosa. Hauwezi hapo kwa Mungu alikumba mfupi. Acha bana vana viatu ya mrefu shukwe mrefu. Mwa ile mfupi Mungu amwerere ya Mungu. Yenye siku utaolewaka watu wanasema aka kafupi. Njoo ndaolewa na hiki bwana cha lutumbu, chirefu, chinene. Si ndiye ndio kingestahili. Ni makosa ya Bwana. Haleluya. Pale chini unasikia vile wanasema. Asema anafanya wenye akili asiwape akili. Susome ile mzuri. Utasoma pale mzuri. 1 Corinthiens combien? 1 Corinthiens 1 combien? 25. Sikia uruke pale chini. Pale chini wanasema hivi. Ku 25, ku 26. Maana angalia mwito wenu, ndugu, ya kwamba si wengi wenye akili ya mwili Haiko wamingi wiko na akili ya nini? Ya mwili. Si wengi wenye nguvu, si watu wakubwa wengi wanaoitwa, lakini Mungu alichagua vitu vipumbavu vya dunia kupatiza wenye akili haya. Mungu anachagua vitu vipumbavu ndio anapatia akili, na wale wenye akili malikile na akili yao anabaibu. Huko mtu mwenye anasoma mpaka doktora Tanzania, doktora njoo mahali. Sasa utashangaa mwenye kufika kana kubadili lekole njoo anashinga terio. Eske mabotiki yote iko hapa? Bote walisomaka. Bapumbavu. Njoo Mungu anachagua aseme nawapatiza mali. Juu wenye akili wapate nini? Haya, sikia nikwambie, Mungu alikufaka mfupi. Juu uende merite kile kibwana kinene kirefu. Juu mwenyewe alikuwa anazania midomo yake tirlana nani na nani nani mama wa plante njoo zitampitisha ajione kwamba vyote. Ndio maana wanasema akili yako, uzuri yako, bote yako bila Yesu ni bure. Unaweza kuwa na bote mzuri, mkumbe ni kwa mlaana. Na unakuwa pumbafu na uko na neema ya Bwana. Aseme Mungu atakuinua kwa place ya ule mwenye angestahili. Haleluya. Amena. Daudi anakiwa ananuka mikoyo, meyejo anapita mbele ya uso ya Bwana. Daudi ni kafupi. Daudi ni kamutu kaburebure. Saulo na masomo yake anashindwa kuangusha Goliathi. Me Mungu anasubiri kale kafupi jo kamlalishe chini. Watu wanasema ah, Mungu mie wa hivi unaniima unapatia haka makosa ya Mungu. Haleluya. Ule ni mtu wa tatu. Mtu wa nne ni Petro. Petro anafanya maerere. Unajua makosa ya Petro? Petro anashawishi wengine tuache Yesu twende loba. Memwisho Petro anakaa na Yesu. Memwisho Yesu anasema Petro, juu yako nitajenga kanisa, na akamwachia funguo ya kanisa. Usijali makosa ushapitia. Usijali dhambi ushapitia. Amua kumjengea Mungu madhabahu leo. Atasamehe udhaifu yako yote na atakubariki malgré kisuku. Kuko baraka anaweza ingia hapa. Si baraka. Na anaingia hapa leo na kesho kiana mwenye mlikuwa nikala naye hapa anamtongoza na anamuoa. Japo na wewe ulikuwa unapenda kile kiana kwa wake. Sisi niko hapa. Baba, mbona nilikuwa kanavala bien, eh? Mimi nashikaza sasa napita mbele yako kama natingiza kiki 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 kiki. Mbona hakuonaka? Uma alikuwa mbaraga mimi namuyo mchecheni. Huyu kaka anaumanana basi. Anaumanana, maana kwako jua angeumanana. Ni makosa ya Mungu. Mungu mimi nakuomba hii miaka yote mbaraga anapita mbele yako. Ni makosa ya Mungu. Usijali, malgré udhaifu yako, mie na wewe tubadilishe maombi. Tumjengee Mungu madhabahu, kisha maombi yetu ikuwe ya kusema Baba, siombi heshima, siombi utajiri, naomba tu neema. Neema ikaingia. Basi mimi namalizia kwa mfano ya arbitre. Hii dunia ni match, ni combat. Na arbitre wetu ni Yesu Kristo. Mu match ekipe yenye arbitre atapendelea, juu inapataka ushindi. Wewe kama ekipe yenu arbitre anapendelea, wa huko atakubebesha tushe pa. Si wewe ndio umeibeba na watu wote wameona. Arbitre anapiga penalty. Deja wenye waliona wanaanza na shipanga ke tunataingiza penalty huko. Arbitre anasema penalty haiko huku, ni huku. Muyame, musiame, muitike, musiitike, penalty ni huku. Kwenye arbitre amefanya si makosa ya arbitre hii. Haleluya. Mtakamata arbitre mnamtupa nje, mtutilie mwingine. Mimi mwenye atakia atasema tuanze execute. Tuanze execute penalty ni wapi? Sikia nikwambie. Kuko mzaifu utaanguka hapo. Mpaka kila mtu anakulaani. Anasema ulu utafaka lule lule. Ulu hatutapataka. Maneno ya watu waliokulaani isikuderange. Mungu atafanya makosa kwa maisha yako. Mizimu ya kwenu ilikukakira. Wewe utaolewaka. Hii magonjwa utaponaka. Acha Mungu afanye makosa. Waliosema utapona upone katika jina la Yesu. Waliosema utapita upite. Hautapita juu alisema utapita. Watapita juu arbitre Yesu amepiga penalty na amefanya makosa. Anajua jinsi wewe ndio uko mwerere, mimi anasema wewe ndio unaweza. Kumbe president atoka kesho watu walimsema. Wewe hiki kilevi na hiki kinaenda mkanisa. Maligire wanakuita hapo mlevi, watashangala wanaobarikiwa wa kwanza ni wewe mlevi. Sema makosa ya Mungu. Hatustahili juu watu walisema hatustahili. Tunastahili juu Mungu ametupendelea. Piga kifua useme Mungu na mimi nipendelee. Bado watasema hapana, penalty ni huku. Sikia, wewe unabeba tushe tena unapata faveur. Kuko watu mwa hii dunia wenye maligreza bizao, Mungu anawapa tena faveur. Au yako na mtu anafika Mungu anasema bakupatie Amstel, bakupatie Turbo. Ka totali azima Ile siku la kunyisha watu anafika mtruasa oro we truasa wakaikupa ni projet meye truasa inaishia mkukunyisha watu tena. Ukifika na kwake hakuna siku atatombaka mumaskini, iko na za kulewea na iko na za projet. Kisha weye mwenye ulitokea mfamia mbona uriga na Mungu hakukupendelea we na hiki wazazi yake walijengeaka Mungu mazabau. Sasa kiko kinakula kwa baraka za basokulu yake, hii maelele kiko nafanya watoto yake nao watailipaka kesho. Hawezi panda mbegu leo na uvune. Mbegu inapandiwa leo, tutaivuna kesho. Sawa? Ile ya kesho itafanyika, na kesho yake ndio watavunaka. Sasa wewe mjamaa yako nani alikujengeaka madhabahu? Ndio nasema papa, mbona kwa wengine hata wafanye dhambi wanaendelea? Ndio, hata wafanye dhambi basokulu yake wanajenga madhabahu. Iko na vuma mubaraka za basokulu yake na iko ile dhambi iko nafanya. Hata kwa jije nao kwa leo, me watoto yake naye ndio watalipa kile deni. Kumbuka kitabu cha Maombolezo 5:7. Baba zetu wamefanya dhambi nao hawako. Na sisi tunabeba uchungu, tunalipa madeni zao. Halo? Ndio sione mtu anakunywa pombe na anaendelea, na wewe useme na mimi nakunywa pombe naendelee. We. Bazazi yake walimwachiaka sheke mubanki, wewe walikuachiaka sheke ya laana. Njoo ile tu. Ndio nakwambia usige mtembelea nini? Ya nyoka. Kila mtu anakuja natoka. Sasa kama unajikuta kutokea mjamaa saa hii, yeye alimfanyia Mungu kazi. Anza fanya kazi. Mama yangu alikuwa kama mjakazi na mimi na profita wa mjakazi. Alikuwa kama mjakazi wa bila viatu, na wewe subiri utakuwa mjakazi wa bila viatu. Alikuwa kama mjakazi, mimi mjakazi yake alilialiaka. Subiri na utakuwa mjakazi utalialia. Naona subiri kile. Wewe fanya tofauti na mama yako, purke na wewe maisha yako isifananake mama yako. Fanya tofauti na watu ya jamaa yako, juu maisha yako isiwafananake. Noa alifanya tofauti na watu wa dunia, watu wa dunia wakaangamia, yeye akapata neema. Kuna mtu anasikia hapa? Lakini kama hakuna utofauti, na wewe subiri wakwenu wanavyoteseka na wewe utateseka. Bwana asifiwe. Amen. Amen kanisa. Amen. Makosa ya nani? Ya Mungu. Akupende, akupendelee. Sema Mungu nipendelee. Amen, amen. Baba zetu wamekufa na sisi tunalipa nini? Katala kulipa deni kuanzia leo. Na kukatala kulipa deni ni kutafuta kumjengea Mungu nini? Na kwa kujenga madhabahu inahitajika gharama. Kama ni asubuhi mapema amkia. Kama ni kukamata project tofauti na wengine kamata. Usisikie wanakuambia tumikia Mungu na kimbia kanisa. Yale unaitumika unayofanya kwa faida yako, unaifanya kwa ulinzi wako, unaifanya kwa ukingo wako na unaifanya kwa kujiendeleza. Nataka nikuombee Mungu. Ni pale ndipo nafikia mwisho. Nataka niombe na wewe. Mtu mmoja mwanajisikia saa hii na mie Mungu nilikuwa sijue, kumbe chenye mimi nafanya kwako ni kile kile kitafani kitanirudilia. Haleluya. Kitanirudilia. Napenda niangalie watu ambao kuanzia leo wanasema na mie Mungu nifanye nguzo. Nikuwe mtu mwenye nakuwa najua kustope kazi zangu mpaka zako zianze pita. Utashimama pale ulipo. Utashimama. Wewe ulikuwa unafaka kitu kwa Mungu. Kuko watu wengine hapo kujengea Mungu madhabahu, nyuma yake wana regrete. Mimi hakuna nafasi kwa niliona Noa ana regrete. Noa hapo kumjengea Mungu, alimshukuru Bwana. Akasema asante Bwana kwa kuweza kunipatia roho ya kujenga madhabahu. Lakini kuko mtu mwenye yenye ashakatoa, anataka angalia lingine vyake vinakwama. Anasema ai, hii kisomo cha Papa Joyeux kinanifanya maskini. Haingekuwa hiki kisomo leo na mimi kama niko mlivo fulani. Siku siku ushajiuliza vipi? Si uko hapa? Kuna siku ushasema na moyo wako. Kuna siku usha regrete mpaka na wengine wakapunguka. Kuna wengine wakaahidi Bwana Mungu nafanya hiki. Haiko kusema ushakosa ile nadhiri kuitimiza. Mewe ulipana nadhiri juu ya mdongo. Tukishajenga hapo maana hapo unadhania nadhiri imeoza. Kwa pana nadhiri juu ya mambao. Tukishamaliza tia majengo unadhania maana nadhiri imeoza. Kwa pana nadhiri juu ya manjanja. Ukishamaliza ukadhania we nadhiri kipita nimepita. Mekumbuka nadhiri ya Yosaki. Aseme ni heri usiseme kitu ni hautaweza kufanya. Tena hii wewe peke ulisemaka kwa Mungu. Kuna ile ambayo wewe peke umesema na kuna ile ambayo Mungu amekushurutisha. Ile yenye Noa ameshurutishwa ndio inamjengea madhabahu. Me nyuma ya kushurutishwa anakia kushukuru Mungu pourquoi alimshurutisha. Na wewe kama Mungu amekuleta hapa, amekuleta kwenye kazi ambayo inahitaji kumjengea Mungu madhabahu. Jisikie kumjengea kwa moyo tayari. Jisikie kumpatia kwa roho ya tayari. Sababu kuna na wengine walikuwa na pesa, saa hii wameziacha wanalala. Kuna Wengine walikuwa na manyumba mamilioni ziko mubanki, mimi anakufa naziacha. Mwenye atakufa kesho ajulikane. Mimi mpaka saa hii angali nang'ang'ania pesa, nasema pesa yangu, pesa yangu, pesa yako wapi? Ingekuwa saa hii ulete kwa Yesu. Ingekuwa saa hii ufanyie Mungu kitu. Esprit ya kusema na mimi nitafanya kitu ikuingie saa hii. Naachilia mwito ikuingie ili kwamba wewe ubarikiwe na wana wako wabarikiwe na Mungu akuongeze. Jisikie ile nia ya kuachilia. Haleluya. Hii kazi ya Mungu ya mahali hapa inahitaji pesa. Inahitaji nini? Pesa. Kama Mungu amekupatia mshahara $100, pourquoi na wewe usiseme pastor, mimi najua magumu ya hii shida. Mimi najua shida tuko tunapitia. Na mie sahi nachukua gharama kwa hii kazi nitafanya. Hapa kuna kazi za mingi. Kuna kazi ya nyumba ya mchungaji ambayo imekwama. Kuna kazi ya pesa ambayo tumejikopesha. Tukaambia kila mtu alete dolari moja moja. Sasa sisi wote tushamaliza pana dolari moja moja na deni haijafika hata katikati. Haiko shida hii. Tupane mchango wa dola moja moja, tunafanya sisi wote. Tumeshaishi. Na pesa haifike katikati. Bwana tusaidie sana. Lakini tungepata hata mtu mmoja mwenye anasema mie hata $100 papa, mie niko tayari. Au deni ni ngapi? Ni ya desa. Mie niko tayari kupana desa yote. Na itumikia hata miezi ngapi? Hata miezi mbili. Mei mwezi ndapana saa na ingine mwezi nipane saa. Mungu atakuona kwa amani. Na kuna sadaka wanaitaka sadaka ya neema. Ambia mwenzako sadaka ya neema. Sadaka ya neema ni sadaka ya kujengeya Mungu mazabau. Na kujengeya Mungu mazabau haijengewi kwa siri, inajengewa macho ya watu wote. Haleluya. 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 Mungu akupe neema katika hii miradi. Mungu akupe neema. Uenda katika hii miradi ya deni ya desa dolari. Leo kwenye utashinda. Popote pale utakaponisikia, kwa wale watanisikia wako mbali, mwenye atashisikia kusema, Pastor, kwa ile mradi ya desa dolari mimi nitapana zote. Ukio ifanye kwa siri. Kisha tutatangaza, tunasema, hatutasema hata jina yako. Tutasema mtu mmoja amemaliza ile deni. Haleluya. Kumbe zile zingine zile mtapana zitafanya kazi nyingine. Na ile deni ule amemaliza yote. Mungu atakuona Noa wa hii dunia wakati ya sasa. Atakuona tofauti na watu wengine. Aseme dunia yote ile wakati ilikuwa nawaza mambo yao, lakini Mungu akashangaa kuona ndani ya Noa, Noa anawaza mambo ya Mungu. Sasa wengine walikuwa shughulikia tu maparcel, tujenge. Wewe shughulikia kazi ya Mungu kwanza ipite. Kazi ya Mungu ikipita ndio itakupitisha kesho. Haleluya.
Amen.
Nasema hivi, kazi ya Mungu ikipita ndio itafanya nini? Itakupitisha. Jijengeni kwanza kilalo. Amen. Muradi ya nyumba ya mchungaji. Sikia kweli amkamatake nyumba yenu mnaijenga hapa mnaimaliza. Si mtu mwange amate ile mradi anasema papa na mie kazi nao baki pale. Kuna bakia mifuko ngapi ya sima ota? Ona kile kibambazi vile kinataka anguka. Ukitoka hapo ndio uchungulie. Tunapiga sima yulo, chini hakuna nini? Hakuna fondation, hakuna msingi. Kesho tuko tunachunga tena risk. Yenye mvula ikinyesha pale bie, tena kinaporomoka, tunaanza tena zero. Lakini mtu mwange sema papa, ndatoa tabele mbili na mie hii fondation haishengi. Lakini tumpate ule mtu wapi? Noa mwenye yeye atatoka mwakili ya wengine wanapenda dunia, yeye apende Mungu. Tutoshe akili wapi? Na wanasema kwenye hazina ya mtu iko ndio kuko roho yake. Kama roho zenu ziko kwa Mungu, mnapasha isikia uchungu ya kazi ya Mungu nageuka yenu. Na uchungu yenu itageuka ya Mungu. Sikia, aseme ukiinua kazi ya Mungu, utainua kwenye mkono yako inaishia. Me Mungu yeye kamata kazi ya Mungu ikuwe yako inue, na Mungu akamate maisha yako ainue. Wewe utainua kwenye mkono wako itaishia. Me Mungu sasa atakuinua, mkono yake haina mwisho. Na Waamerika watakuona, na Waulaya watakuona. Kumbe kile chenye ulikimatilia mkazi ya Bwana ni mojawapo ya kitu kile kitamsukuma Mungu na akamatilie maisha yako. Noa anakamatilia maisha ya kazi ya Mungu na Mungu anakia akamatilia uhai wake. Wengine wote wanapotea, lakini Noa hatapotea. Mungu angekupitia katika asubuhi ya leo, niko naongea na wewe, fanya kiwango zaidi ya wengine. Katika hizi makazi kuna nyumba mchungaji, kuna kiwango hiki ya pesa dolari tuko tunalipa, kuna kiwango chingine, madeni yako hapa mingi sana. Bwana tusaidie. Pana jukumu nyingine tunahitaji tutie msimenti na mambo mengine kadhalika. Tutaanza jenga na mpango ya mchungaji. Mungu angekusaidia pata useme na mie hii mpango mimi natajenga hizi metre mbili. Baba so mniambie hizi metre mbili ziteshwa kama jua pata gani sima pata gani. Sasa utaona unasema mazabau yangu hii. Bwana kumbuka hapa ni mimi. Haleluya. Mpaka Mungu amewatumia na mchungaji, mchungaji analala njala macho yenu. Unakia hapo maombi huyo mchungaji alikula usiku hakukula. Haleluya. Sasa kama wao kuleta chakula kwa mchungaji unafikiri kilitoka wapi? Chenye alikula. Oro maandiko yanasema aliyetumika kwa madhabahu akulie kunini?
Sasa madhabahu iko vide, madhabahu iko vide. Nasema Mungu leta kwa hii madhabahu juu nitese mimi nalani. No alilani yaka siku alizaliwa. Nani Ayubu? Sasa laani yaka siku ya kuzaliwa yake. Mkipenda mchungaji wenu akuwe na nguvu, tengeneza madhabahu. Tengeneza hali halisi. Na kutengeneza ni mtu ambaye Mungu atampitia hapa. Asianze angalia mambo yake, lakini aanze tengeneza kazi ya Bwana. Na ukianza tengeneza kazi ya Bwana, na kuashiria kwamba itatengeneza maisha yako kesho. Nahitaji sasa mtu anayejisikia ile roho ya kusema na mie Mungu nisemeshe. Piga kifua chako sema na mie Mungu nisemeshe. Amen.